Karibuni sana nyote kwa pamoja katika studio hizi za Big Bros, hasa katika sahua kipindi hiki cha Jamvini. Msikilizaji, na imani umeweza kusikia ugeni ambao nipo nao hii leo ndani ya studio hizi za Big Bros, na nikukaribishe na wewe pia kwa moyo mkunjufu uweze kutegea sikio, uweze kuwasikiliza wageni wetu wao wametuletea kipi hii leo, yani wana nini wamekuja kutuletea hapa katika kiti hiki cha matangazo ama katika meza hii ya Jamvini, ili tuweze kuhabarika na kufahamu kile ambacho wanachoshughulika nacho, na kama ambavyo wamekwambia hapo, wao wanajihusisha na kutoa misaada ama kufuatilia wale watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Ndivyo ambavyo hivyo nimenukuu.
Yeah, bila shaka.
Sawa, karibuni mtueleze sasa.
Sasa.
Mwenyekiti yupo hapa?
Yeah.
Karibu.
Okay, asante. Basi kama nilivyotangulia kusema awali kwamba tunatoka kwenye taasisi inaitwa Oracles Charity Foundation. Oracles ni taasisi ambayo imejikita na inajihusisha sana sana na kusaidia wahitaji mbalimbali katika jamii, ambapo sisi kwetu tumetemu wahitaji yao ni kama watoto yatima ambao wanaishi kwenye vile vituo vya kulelea watoto wanaishi katika mazingira hatarishi, lakini pia kuna wale ndugu zetu ambao hawana makazi ya kudumu wanaoishi barabarani, lakini pia kuna wale wazee ambao wanapatikana kwenye vile vituo vya kulelea wazee ya, lakini pia wapo wagonjwa ambao wanashindwa kukidhi mahitaji yao wakiwa hospitalini. Kwa hiyo wao wote kwetu sisi tumewatemu kama wahitaji. So jukumu letu sisi kubwa kwa pamoja ni tumeungana vijana kutoka vyuo mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia tunao baadhi ya watu ambao si wanavyuo lakini wameungana na sisi pia wanatusapoti katika kuhakikisha tunaifikia jamii hiyo kwa ukubwa na kusaidia wahitaji yao kutokana na mahitaji yao mbalimbali. Yeah.
Okay. Awali nilikuwa nafikiri mnapokuwa hilo ni kama shirika ni taasisi.
Yeah, ni taasisi.
Nilikuwa nadhani hizi taasisi huwa mnasaidia wale tu watoto, kumbe kuna wazee pia.
Yeah, viko vituo vinalelea wazee.
Ni wazee, na ni kwa nini mnawasaidia na wazee pia?
Yeah. Okay. So kwa upande wetu sisi first, kama tulivyosema, tunazingatia sana ile quotation ya kwamba tunasaidia wahitaji mbalimbali katika jamii. So ukienda wako wazee baadhi the same wanashindwa kuaccommodate mahitaji yao ya kila siku, ambapo kuna baadhi ya watu wenye mioyo mema wameamua kufungua senta ambazo wanaweza kuwalelea wale wazee ambao wameshindwa kukidhi mahitaji yao. So sisi kwa kutambua hilo na kwa kuheshimu kwamba kuna baadhi ya wenzetu ambao wameweza kuandaa senta, so sisi pia tunakuwa na wajibu wa kufika na kuwaona wazee hao katika hizo senta. Yeah. Lakini ukiachana na hilo, kwa nini labda tunawatembelea wazee? Wazee tunaamini ni tunu ya taifa na ni tunu pia kwa vijana. So ukiachana tu na kuwapelekea mahitaji, lakini kuna muda pia tunaamini sisi kufika kwetu kwao ni baraka. Ya pengine na maneno yao kwetu huenda ikawa ni chachu ya sisi zaidi kuwafikia wengine na wengine zaidi.
Tukiachana au wazee, tukirudi kwa watoto, watoto huwa mnaangalia vigezo gani ili kuwabaini kwamba ni watoto ambao wapo kwenye mazingira ambayo wanahitaji msaada? Na hawa wazee pia hawana familia kwani? Yaani hawana watoto na ndugu wengine?
Okay, naomba nianze hapo kwa watoto. Kwamba ni kigezo gani tunatumia kubaini kwamba hawa wanahitaji labda kusaidiwa au kutembelewa. First, kama nilivyosema, wako baadhi ya wenzetu wenye mioyo mema ambao kutokana na kesi mbalimbali za hawa watoto waliamua kufungua senta ambazo wanawalea wale watoto na kuishi nao. So tunaamini kuna possibility kubwa, tunasema kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. So tunaamini yeye sawa akaweza kufungua senta, lakini tunakumbuka kwamba kuna mahitaji ya kila siku ambayo wale watoto wanayahitaji. So wadau kama sisi na wadau wengine ndo tunapojitokeza na kuona kwamba okay, na sisi tuna uwezo, Na sisi pia tunaweza kufika kuwaona na kuwasapoti kwa chochote kitu. Huenda tusimalize shida zao zote, lakini kwa kidogo ambacho pia sisi tumebarikiwa, tunaamini kwamba tukisapoti basi inaweza ikasogeza siku moja, siku mbili, mpaka siku kadhaa mbele ya na ikawafikisha mahala.
Lakini pia kwa kuongezea hapo hivi, sisi kama taasisi tumejikita zaidi kwenye wahitaji. Maanake tunapoongelea mahitaji, tunagusa wale wahitaji ambao pia kuna yale mahitaji muhimu sana ya binadamu ambayo yanahitajika. Kwa maana kuna mtu anaweza akawa hana chakula, hana mavazi, au pia lakini pia kuna watu wengine ambao tunawapa elimu. Yaani unaweza pia ukawa manake una chakula, una nini, lakini kitu pekee ambacho unakihitaji wewe ndani yako labda ni elimu. Hiyo elimu inaweza ikawa inakuja kwa ajili ya kukupa matumaini, kwa ajili ya kuja kukupa faraja. Kwa maana yake ndio sana sana labda unakuta kwenye baadhi ya vituo ambavyo tunaenda, kuna baadhi ya watu ambao tunaenda nao sana sana wataalamu wa afya ya akili. Kwa maana yake mtu yeyote yule ambaye anakuwa na uhitaji, kwa maana yake ndio sasa kuna sisi tumeongelea hao wa vituoni kwa sababu inakuwa tayari rahisi kuwapata. Lakini pia ukiachana ambao wapo vituoni, kuna watu ambao pia wapo mtaani. Maana kuna wazee ambao hawapo kwenye hivyo vituo, kuna watoto ambao hawapo kwenye hivyo vituo. Kwa mfano, kuna baadhi ya watoto labda wapo pale Ubungo, ukipita wale watoto wa mtaani na nini. Kwa maana yake ni kwamba wanakuwa wanahitaji hicho kitu lakini hawapo kwenye hivyo vituo. Kwa maana yake ni kwamba kuna muda labda mimi na wewe tunakuwa tunatembea na wewe unahitaji muhimu, lakini huniambii. Kwa maana yake ni kwamba wale ambao wapo pale ni kwamba sisi tunajua kabisa kwamba hawa wanahitaji wa kitu fulani. Na sisi kwa ajili ya kuweza kuwafikia pale na tunajiorganize kwa ajili ya kwenda watu wengi, ni kwamba nikienda mimi mtu mmoja, kitu ambacho napeleka pale ni ngumu sana kukipata kuliko kupata kwa watu wengine wote. Kwa maana yake sisi tunajiorganize na tunaenda kuwasupport wale pale kituoni. Kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wameshaanzisha vituo, wanawalea hao watoto, wanafanyaje, lakini sasa ni kwamba wao pale kuna baadhi ya mahitaji ambao wanashindwa, yani kwamba ashaanzisha, kuna baadhi ya vituo tushapita, ni kwamba watoto hawana bima, hawana nini. Kwa maana yake sisi pale tunapofika pale tukamgusa yule mtoto, watoto mmoja wawili, kutokana na uwezo wetu, sisi tunakuwa tumemsaidia kama mhitaji, kwa sababu ana uhitaji wa kile kitu.
Ndio. Ni kwa nini mlifikiria kuanzisha hii?
Sisi tulifikiria kuanzisha hii kitu kwa sababu kuna watu ambao ni wahitaji, kama nilivyosema mwanzoni, ni kwamba mimi kama mimi nahitaji kuwasaidia wale watu na huyu pia anahitaji. Lakini kwamba yeye labda kama alikuwa na 5,000 anaenda kumsaidia yule mtu, na mimi hapa nilikuwa na 5,000 nahitaji kwenda kumsaidia mtu, si ndio? Kwa maana yake ni kwamba tukiunganisha tunaenda tunakuwa na ile 10,000, inakuwa rahisi kumsaidia yule mtu kwa pamoja. Au muda mwingine labda mimi naweza nikawa sina hela ndio, lakini kama taasisi ndo tunajikusanya, tunakuja tunapita kwa wadau mbalimbali, tunapita labda kama hapa Big Bros Radio, tunaomba msaada kwamba tunahitaji kwenda kituo fulani kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kwa maana yake inakuwa rahisi. Ni kwamba upo hapo ofisini, upo busy na mambo yako, lakini kuna baadhi ya watu ambao tayari washajikita kwenda washajitolea kwenda kuwatafuta wale wahitaji. Kwa maana yake sisi tunakuja hapa, tunakupitia, tunakuomba msaada kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wale watu.
Na huwa mnatembelea vituo vingapi kwa siku au huwa mnatembelea kwa muda gani?
Hiyo huwa inafuatana na ratiba, kwa sababu hii taasisi yetu mwanzoni kabisa mwa mwaka, kama hapa Jumapili ijayo tutakuwa na tukio ambayo ni Oracles Day. Kwa maana yake huwa kuna mpango kazi wa taasisi. Kwa maana yake labda tunakuwa tumejiwekea kwamba kwa mwaka huu tutafanya matukio yetu labda kwa mwaka labda mara 4. Na ndani ya mara 4 sana sana unakuta ndani ya huo mwaka wa mpango kazi kunakuwa na tukio moja au mara mbili la kwenda nje ya Dar es Salaam. Kama mwezi ulikuwa mwezi wa ngapi ule?
Mwezi wa 4
Mwezi wa 4 tulienda Tanga Handeni kwa mkono. Kwa maana yake tulijiorganize tukaenda pale kwa ajili ya kuwasaidia wale wahitaji.
Mnapata safari kama hivi ambavyo mnasema mkatoka nje ya mkoa. Huwa mnaweza kumudu vipi gharama za huo usafiri endapo kama ikitokea ama ikatokea hamjapata msaada kutoka taasisi zingine ama kutoka kwa watu wengine binafsi?
Kwa maana yake kama nilivyosema kwamba tunakuja kuwaomba labda Big Bros msaada.
Alafu Big Bros tukawa hatuna msaada hiyo siku.
Ndio. Lakini sasa hao Big Bros sio members wa taasisi. Kwa maana yake members kama members kuna wanakuwa washaanza kutoa. Kwa sisi tunapita huko kwa ajili ya kupata ile support. Na muda mwingine labda sasa unakuta labda watu wengine ambao washaamua kujitolea kule, kama unavyojua kwamba kuna muda mambo yanayumba, ni kwamba labda na wewe hapo upo ndani ya taasisi, lakini labda kwa kipindi hicho hilo tukio limekuta kwamba mfuko kidogo Hauko vizuri.
hauko vizuri.
Kwa maana yake sisi tunajitahidi ni kwamba kutokana na nini tunaandaa project yetu vizuri kwa kila watu, kwa sababu inakuwa ni ngumu sana. Yaani kwamba umpitie mtu watu wangapi wote afu itakuwa ni ngumu sana. Labda ni kwamba labda bajeti yetu inaweza ikawa ya chini.
Itakuwa ngumu kukosa kwa labda kwa watu 10 ambao umewatarget kwamba mtaenda kukusanya kutoka kwao.
Yeah, yani of course budget, yani kufeli pale, kufeli inakuwa ni kwamba labda unafanya kitu chini ya budget. Ila kwamba usipate kabisa, ila hapana.
Na huwa mnapata.
Yeah, huwa tunapata, tunamshukuru Mungu.
Na kinachopatikana kwamba huwa kinaenda kwa hao walengwa kinatosheleza.
Yeah, huwa kinaenda. Hapana, huwezi ukamaliza mahitaji yao yote. Ndio maana nilivyosema kwamba tukienda kwenye kituo unakuta muda huo wakati tunawasaidia bima, lakini wameishiwa chakula au wasimamizi wa hicho kituo wanahitaji kupeleka watoto shuleni, hawana madaftari, hawana nini. Kwa maana yake sasa sisi pale kitu ambacho tunakifanya sasa, hatuwezi kubeba, hatuwezi kumaliza shida zao zote. Kwa sababu hapa Dar es Salaam kuna vituo vingi sana zaidi ya 50. Na hivi vyote vina watu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunachukua kile kitu ambacho sisi tuna uwezo wa kukifanya. Sio kwamba tunaweza kukifanya mazima kabisa, tutakifanya kadiri ya uwezo wetu.
Na lengo lenu, nitaka niulize kwamba huwa mnalenga tu vile vituo vya Dar es Salaam, lakini kwa kuwa umeshajibu kwamba mlitoka pia mlienda nje ya Dar es Salaam, lakini nje ya Dar es Salaam mmeenda mara moja, si ndivyo?
Hapana, nje ya Dar es Salaam tumeenda zaidi ya mara moja. Yaani huwa ni utaratibu kwamba tunafahamu mahitaji hayaishi Dar es Salaam peke yake, na tunaamini pia kuna possibility kubwa Dar es Salaam ukawa ni mkoa unaongoza, yani vile vituo vyake kufikika kwa urahisi kuliko vituo vingine ambavyo viko nje. Kwa mfano mimi nikikutolea mfano huo wa kituo tulichoenda mwezi wa 4 Handeni, ni Handeni kwa mkono, sio Handeni mjini. Ukiwauliza labda kwa haraka haraka wangapi wanapafahamu katika labda kundi la watu 100, unaweza kukuta hata 10 hawafiki.
Hiyo sehemu mlioenda mlifahamu vipi?
Yeah, yani ni kwamba sijui nisemaje, lakini still tunajitahidi kuwa na wadau kwenye kila mkoa. Kwa sababu taasisi ili kuwe lazima pia kuwe na branches katika maeneo tofauti tofauti. So kitu pekee pia tunachojitahidi ni kuwa na baadhi ya wadau katika mikoa ambao wanatusaidia at least basi kwa huo mwaka mara moja ama mara mbili tuwe tunatoka nje ya mikoa ili kuhakikisha pia nje ya mkoa wananufaika na taasisi yetu. Yeah. Kwa hiyo iko tulikifahamu vipi ni kwamba tuna wadau mkoani Tanga ambao pia ni wapenda jamii kama sisi, ambapo pia nao kwa kuwa ni mkoa wao wanajitahidi kufika kwenye vile vituo ambavyo wanahisi wanaweza wakafika japo mara moja ama mara mbili. So sisi kwenye taasisi yetu huku tuna mtu ambaye ni mlezi wa kile kituo, lakini kwa sasa hivi yuko huku mjini, so ilikuwa ni rahisi kuongea naye na kuorganize naye kwamba kule kuna uhitaji tunaweza tukaenda.
Okay.
Yeah.
Na kwa hapa Dar es Salaam umeshatembelea vituo vingapi?
Kwa hapa Dar es Salaam tumetembelea vituo zaidi ya 15 mpaka 20 vinafika.
Kuna swali huwa najiuliza sana, na nadhani afadhali nimekutana na nyie kwa namna moja, mnaweza mkawa labda na nyie pia mmeshaliuliza hilo swali huko mnakwenda na mnaweza mkawa mmepata majibu. Ni kwa nini kumekuwa na ongezeko la watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi?
Okay. Kuna sababu kadhaa ambazo ukienda kwenye hivi vituo ama ukifuatilia unaweza ukapata majibu tofauti. Kwa mfano, kwa maeneo mengi ambayo sisi tumetembelea, first unakuta kuna zile kesi za kwamba mzazi anatelekeza mtoto. So ustawi wa jamii wanakuwa na jukumu la kuangalia ni kituo gani ambacho anaweza akapeleka mtoto akasaidiwa mpaka pale kwenye malezi yake makubwa anapokuwa. Hiyo ni ya kwanza, kwamba kuna hao wazazi ambao isivyokuwa bahati wanatelekeza watoto. So watu wema wakishakuwa wameona mtoto katika mazingira hayo hawezi kumwacha moja kwa moja, atamchukua, atamfikisha ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii pia ataangalia ni wapi wanaweza wakampeleka. Lakini swala la pili ni kuna lile mtoto unakuta anateswa katika familia. Kuna hizi kesi pia, kuna kituo unaenda unakwambia kuna labda watoto kadhaa tumewapokea kwa kesi hizo. Labda mtoto mwanzoni alikuwa anaishi na wazazi wake vizuri, baadaye labda mzazi mmoja anafariki, anakuja mzazi wa kambo. So mzazi wa kambo unakuta kuna namna anamtreat tofauti yule mtoto kiasi kwamba mtoto anaona labda it is better nikaenda serikalini nikaomba, unaona hivyo. Lakini pia wale watoto ambao unakuta anaishi labda na bibi au babu, lakini bibi na babu hawana uwezo wa kukidhi mahitaji yake yote. So bibi anachoamua anaomba msaada labda pia kama hivyo kwa ustawi, sawa, anatafuta kituo, mtoto anakuwa Anawekwa hapo. So kesi nyingi ambazo tumepita katika vituo ni unakuta kesi za namna hiyo. Yeah.
Haya, turudi kwenye nisemaje, lakini wacha niseme hivi, tupo kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo narudi kwenu akina mama. Ni kwa nini kumekuwa na tabia ya wababa kuwatelekeza watoto? Huko umepata taarifa kwamba wababa ndio wanatelekeza watoto au mpaka watoto wanapelekwa kwenye vituo?
Yeah. Ina depend. Sometimes kesi nyingi unakuta labda hivyo mama anasema yeye baba akakimbia, unakuta labda baba alifariki, so mama anaona siwezi kukidhi, basi anaamua amtelekeze mtoto.
Baba kanitelekeza. Wamama, kwa nini kwamba wababa huwa wanawatelekezea sana watoto?
Upande wa kiume tu. Sometimes unakuta hata upande wa kina mama, inategemea. Unaweza kukuta hawezi kukidhi mahitaji ya yule mtoto. Kwa ye mwenyewe hawezi kukidhi mahitaji yake. Kwa anaona ni bora afanye kile kitu, ina maana sio kizuri, lakini inamlazimu kulingana na kipato chake na aina ya mazingira au maisha yanayoishi. Kipato kidogo. Upande wa kina baba nahisi ndo sana.
Kwamba wanatelekeza watoto.
Yeah, na ninaona hiyo sana kwa watu wengi, lakini kulingana labda na jamii tuliyoko nayo sasa hivi. Zamani haikuwa sana kina baba kusikia amekimbia mtoto.
Niliwahi kuwa na mada hapa kwenye kipindi hiki cha Jamvini, tulijaribu kuliuliza hili swali. Huwa inakuwaje kabla ya mzazi wa kiume kutelekeza mtoto ama mzazi wa kike kuwa na malezi ya ukali kwa mtoto. Kwenye moja ya hoja ikasemekana kwamba watoto wanawaogopa sana baba zao kuliko mama. Yaani mama akimwagiza au akimwambia fanya hiki, mtoto anakuwa mvivu kufanya. Lakini akiambiwa na baba fanya hiki, huwa anakuwa mwepesi kufanya. Nilitamani kulihusianisha hili na katika pitapita zenu pia, kwa sababu haya ndiyo ambayo naona mara nyingi huwa yanapelekea mpaka kupelekea mtafaruko na mwisho wa siku kuja kupata watoto wa hivyo. Hivi lina ukweli hili kwamba watoto wengi huwa wanaheshimu sana baba kuliko ni mama, na ni kwa nini?
Yeah, mimi nadhani kwa sababu mama ni mtu ambaye anakuwa na mtoto muda wote.
Mm.
Yaani muda mwingi mtoto anakuwa anashinda na mama zaidi kuliko baba.
Mm.
Na kwa Afrika sana sana naona baba anachukuliwa kama ni mtu ambaye ni mkorofi sana. Naweza nikasema ambaye anatreat watu, yani baba, si unajua hata mkichinja kuku baba ndo anawekewa paja.
Mm.
Kwa hiyo sometimes mzazi wa kiume anakuwa na heshima zaidi kuliko mama, kwa sababu mama sometimes anaweza kufanya kosa, mama akalichukulia lile kosa kama kitu cha kawaida sana.
Mm. Mm.
Lakini the way baba anavyokuwa hapo hawezi akalichukulia kirahisi. Pia baba ni mtu ambaye anatakiwa asimame kama kichwa cha familia, so anatakiwa amtreat vile mtoto, sio kwa ukali sana, lakini ili ilete heshima yeye kama baba, kama kichwa cha familia, inabidi asimamie familia vizuri, kwa sababu kwa upande wa wanawake kuna muda tunalegalega, tunaona huruma kwamba ni mtoto wangu hataki kupigwa sana, lakini kina baba wanasimama kama kichwa cha familia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima usimamie nafasi yako vizuri.
Bado nipo kwenye hii mada, sijatoka mbali na hii mada. Nilijaribu kuuliza pia hilo swali na nidhani ni nzuri hapa tukajadiliana kwa pamoja ili tuliweke sawa hilo. Inapotokea kama hivyo ambavyo imetokea sasa, mtoto ametelekezwa aidha na baba, sawa. Mama ni kwa nini akashindwa kuendelea kumlea yule mtoto ikiwa ile hali yule baba ana ndugu zake? Kwa nini asiwashirikishe ndugu zake kwanza kabla ya kumpeleka kwenye kituo?
Kwa upande wangu mara nyingi ninavyojua, baba akishamtelekeza mtoto, yaani kwa sasa hivi wanawake wa sasa hivi wako tayari kuchukua lile jukumu la kuwalea watoto.
Mm. Mm.
Ni ngumu sana mama wa sasa hivi kumtelekeza Mtoto wake, kwa sababu wengi washajiona kama masingle mother, anaweza kumhudumia mtoto wake, kumlea kwa kila kitu, kwa anachukua majukumu yote ya baba.
Mm.
Yeah.
Na kwenye pita pita za hivyo vituo ambavyo huwa mnapita, mkishakutana na maelezo kama hayo, huwa mnashauri nini? Au ikitokea sasa umekuja mtaani umekutana na huyo single mother, kwa sababu kumekuwa na ongezeko kubwa pia la hao masingle mother. Hawa huwa mnawashauri nini ili isitokee kuwa na ongezeko zaidi kwenye vituo vya kulelea watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, kwa sababu kwa haraka umeniambia hapa Dar es Salaam viko vituo vingi sana, na ukienda unakuta kila kwenye kituo kuna watoto wengi sana, na bado pia mtaani unawakuta watoto wapo wengi sana. Tufanyaje ili tuweze kupunguza hii idadi? Kama tukashindwa kupunguza idadi iliyopo kwenye vituo, basi tupunguze hii idadi iliyopo mtaani. Ama tukishindwa kupunguza hii idadi iliyopo mtaani, kipi tufanye ili kusiwe tena na ongezeko lingine ambalo likaja?
Sawa. Kwenye swala zima la kusema ni kitu gani cha kuwashauri, kwanza first niseme watu wajitahidi kuwa committed. Yani make sure kipindi unahitaji mtoto basi uko committed na kila kitu. Kwamba wewe binafsi kama ni mwanaume na mwanamke mwe mmeridhiana, hilo la kwanza. Yeah. Lakini la pili, kipindi hiko cha kupata mtoto basi the same mwe mmeridhiana. Kwa sababu ukifuatilia sehemu nyingi unakuta mwisho kabisa baada mwanamke kapata mimba, kila mtu atakwambia bahati mbaya. Unaona? Sikujua, bahati mbaya, sikuwa nimejiandaa. Kuna vitu kama hivyo vinakujaga mwisho kabisa. Umeona? Sasa ili kuepusha haya ya kwamba sikujua, sikujiandaa, it is better kwanza mwe mmekubaliana na kila kitu. Kwamba okay, nao tunaishi pamoja sawa sawa. Nao utabeba mimba, utazaa sawa. Nahisi pia hilo kwanza kabisa litasaidia, ukiachana na vile vitu ambavyo kwamba haviepukiki. Labda itokee mwanaume kafariki bahati mbaya, au kama ni mwanamke kafariki bahati mbaya. Unaona? Ukiachana hivyo vitu ambavyo haviepukiki. Ila kwa haya mambo ambayo yanaepukika, basi tujitahidi sana kuepuka. Kwa la kwanza kabisa ningependa kuwashauri hilo swala. Lakini swala la pili pia tujitahidi kuangalia na uwezo wetu binafsi. Wengi ukifuatilia ndo unakuja kusikia maswala kwamba sina kipato cha kukidhi kulea mtoto, kwa sababu anajua mtoto atatakiwa sijui hapo ale mpaka akue, avae, akikua asome. Sasa kwa kuwa mwanaume naye hakuwa committed na kipato chake kwa kipindi hiko, basi anaona namna nzuri ni nini, acha nikimbie, acha nitafute sehemu nyingine nikafanye huko mambo yangu mengine ya msingi. So kuna haya masuala pia tuyaangalie. Kama unahisi kipato chako kwa kipindi hiko hakiwezi kuafford kulea mtoto, basi mnaweza mkafuta heri mpaka hapo ambapo mtakuwa tayari. Nahisi ingefaa zaidi. Yeah.
Lakini kwenye hivi vituo kwa mtazamo ambao mmefanya, kwa sababu na imani huwa mnafanya kama ambavyo msema mnafanya research, mnaweza mkapita kwenye vituo mkaona idadi ya wale waliopo mtaani na idadi ya wale ambao wamesajiliwa kwenye vituo. Mwenyewe ulizungumza hapo kwamba Ubungo hapo na kadhalika, kuna maeneo ambayo wapo watoto na wapo wanatembea mtaani. Ipi idadi imezidi kati ya hao ambao tunaona mtaani na wale ambao wapo kwenye vituo?
Kiukweli kwa kwenye vituo
Hata kwa matarajio, yani kwa makadirio.
kwa makadirio tu ya kwa makadirio ambayo mimi nimeona mpaka sasa hivi, ninaweza kusema kwenye vituo wako wengi sana sana, kwa sababu viko vituo mpaka ambavyo vinalea watoto wadogo wachanga kabisa. Labda bahati mbaya mzazi kafariki hata anajifungua na hakuna ndugu, atachukua atapelekwa kituoni. Naona kuna kesi kama hizo pia. So kwa kwenye vituo nahisi ni wengi sana kuliko mtaani, kwa sababu kwa mfano mtaani ukiongelea maeneo wanaopatikana unaweza ukahesabu, yani unaweza kusema labda Ubungo, Moroko, Buguruni, Faya, Mwenge, lakini sio kwamba kila sehemu utawakuta. Lakini ukienda Ubungo unaweza kukuta kuna vituo viwili vitatu, ukienda Mwenge unaweza kukuta kuna kituo kimoja viwili vitatu the same.
Kwa hiyo wanaoishi kwenye vituo ni wako wengi sana kwa makadirio yangu mimi niliyoyafanya.
Watu kwenye vituo wale watoto wanakuwa wamesajiliwa au?
Ya, kwenye vile vituo sio kwamba labda hata wenyewe wanaweza wakaruhusiwa kwamba akienda labda wewe unaenda na mtoto kwamba kinaruhusiwa kumpokea mtoto moja kwa moja. Wale watoto wanapelekwa na ustawi wa jamii.
Okay.
Ya, lakini pia kwa pia hapo kuongea kuhusu brother aliyoongelea kuhusu watu waliopo vituoni na waliopo mtaani. Nadhani sasa akawa ameangalia kutokana na muktadha wa mahitaji. Ni kwamba waliopo wengi wa pale vituoni labda ni kwamba kunaweza kuwa na makundi mawili. Tukiongelea kwa watoto. Kunaweza kuwa na watoto ambao wanaishi mazingira magumu na watoto yatima. Kwa maana yake sasa tunapoongelea hivyo vitu ni kwamba tunapokuja kwenye mazingira magumu. Of course ukiachana wapo wengi watu ambao ni mazingira magumu, ni kwamba maisha ya mtaani watu wanapitia mambo mengi sana. Na sisi ni kwamba kwa sababu sisi tupo kwenye taasisi, sio kwamba tunalenga sana kuwasaidia watu walipo vituoni. Ni kwamba ni vile tu uwezo wetu tunapoishia kujikuna. Kuna wazee wengi sana ambao wapo mtaani na hawapo huko vituoni wana uhitaji. Kwa maana sio kwamba labda mtu anakuwa na shida anakuja kukutangazia moja kwa moja. Hapana. Kwa basi kwa mtaani unakuta hawasomi, hawafanyi nini, tunaona hapo mtaani. Na kuna baadhi ya watu ambao kabisa unaona kwamba unajua mtu akikwambia kwamba kula mlo mmoja, kuna baadhi ya vitu kutokana na uwezo wetu tushaviona kwamba ni kawaida, kwamba mtu anakuambia kwamba wewe unakula milo mitatu, wewe ni Freemason. Kwa maana yake ni kwamba kile ni kitu ambacho sio cha kawaida, lakini watu wanataka kukifanya cha kawaida. Kwa maana yake ni kwamba kuna watu wanapitia mambo mengi sana ambayo ni mazito na ni magumu, lakini ni kwamba hawapo kule vituoni. Kwa maana yake ni kwamba wale walipo kule vituoni ni waliweza kupatikana, ni kwamba wana mahitaji zaidi. Kwa maana yake ni kwamba hana huyu mtu hana sehemu ya kukaa, ustawi umemchukua, umemleta pale kituoni, vipi una nafasi? Ndio, ninayo nafasi, wamekuachia pale mtoto. Ndio.
Umegusia hapo mazingira hatarishi na mazingira magumu. Mimi sina uelewa juu ya hiki, lakini tamani kujua tu kwamba hivi ni vitu viwili tofauti, wale wanaoishi kwenye mazingira hatarishi na wale wanaoishi kwenye mazingira magumu.
Kwa mazingira hatarishi naweza nikachukulia mfano. Kuna kipindi tulienda pale kwenye mahabusu ya watoto Upanga. Tukaambiwa ukiachana na kwamba kesi inakuwa inaendelea pale, wapo pale mahabusu. Lakini kwamba yule mtoto hawezi akamwachia kwenda nyumbani kwa sababu unaona labda yule mtaani pale kamuua mtu. Kwa mfano yule mtoto kamuua mtoto wako wewe. Kwa maana yake ni kwamba wenyewe hawezi wakamwachia aje kuishi kwao na wakati nyewe ni majirani. Maana yake unaweza ukamdhuru, maana yake huyo mtoto anakuwa kwenye mazingira hatarishi. Ndio basi tunaposema kwamba kama Jumapili hii tunaenda kwa tembelea watoto wa pale mahabusu. Kuna watoto ambao wamewekwa pale kwa ajili ya uangalizi maalum kwa ajili ya kumwepusha na hatari zile. Lakini pia kwa mazingira magumu ni kwamba kama alivyoongelea hapa kakaangu ni kwamba kuna watoto ambao wanaishi na wazazi wao au walezi wao. Lakini sasa wale watoto ni kwamba wale wazazi au walezi hawana uwezo wa kumlea yule mtoto. Kwa maana yake sasa ndio tunaweza tukasema mazingira magumu, lakini kwa hatarishi na magumu na unaweza kusema ni vile vile
Ambavyo vinakaribiana.
Vinakaribiana.
Kwa hiyo sijajua kama swali litakuwa liko upande wenu au upande wa ustawi wa jamii au upande wa wale wenye vituo, kwamba huwa wanabaini vipi kwamba huyu mtoto atakuwa anaelekea kuishi kwenye mazingira hatarishi au yupo kwenye mazingira hatarishi, ili waweze kumchukua na kumpeleka kwenye vituo.
Hasa kwa mfano unaweza ukakutana labda wewe hapa umetoka nje, kila siku unamuona mtoto pale hapo chini kituoni. Unakuja kumuuliza wewe unaishi wapi? Anakuambia mimi sina sehemu ya kuishi, mimi naishi tu hapa hapa na nini. Kwa maana yake ni kwamba wewe kutokana na huruma unaweza ukataka kumpeleka kwako. Lakini kwamba kile kinakuwa ni kitu ambacho ni hatari zaidi, kwa sababu yule mtoto akikufia mikononi mwako, hiyo inakuwa ni kesi.
Shughuli nyingine.
Yeah. Kwa maana yake unaweza ukamchukua yule mtoto ukampeleka ustawi wa jamii. Sasa na wenyewe ustawi wa jamii kwa sehemu pekee ambayo unaweza akampeleka yule mtoto ni kwenye hivyo vituo. Kwa maana yake wao wanaangalia, wana ile list ya vile vituo na nini, kwa wanaangalia wanapeleka kituo kimoja wapo.
Turudi kwenu sasa kwenye jambo lenu kuelekea huko ambako mnapoenda weekend hii kwa ajili ya kwenda kuwaona, kuwatembelea na kuwapelekea chochote kitu mlichokuwa nacho.
Nyie huwa mnalenga nini hasa kabla mkiwa mjaenda huko?
Tukiwa tunaelekea kule, labda kwa kusema labda tunakoelekea kama Jumapili hii pale mahabusu. Lakini kwa kuongelea in general ni kwamba sisi tunachokuwa tunakilenga au faida kubwa sana ya kuanzisha sisi taasisi yetu ni kwa ajili ya kuleta jamii ambayo itakuwa na mshikamano, itakuwa pia na usawa. Kuna saizi kuna msemo unakuambia kwamba dunia ya saizi haina huruma. Maana yake ni kwamba mtoto anapokulia kwenye mazingira ambayo yeye sio yale ya huruma, yani maana yake amekulia kwenye mazingira magumu sana. Kwa maana yake ni kwamba kuna baadhi ya vitu hata havielewi kabisa. Kwa mfano kuna effect kubwa sana ya mtoto mahali anapokulia. Ndio maana kuna mtu anakuambia kwamba ukimwona mtoto fulani anayumba anasema huyu mtu amelelewa na single mother, sio mtoto amelelewa sio na babake tu, sio na nini. Kuna baadhi ya watu wengine pia wamesema kwamba usijaribu kumuoa mwanamke sio ambaye amelelewa tu na mama yake tu na nini. Kwa maana yake ni kwamba pale tunakuja kuona kwamba kuna effect kubwa sana ya mtoto sehemu pale anapokulia. Kwa maana tunachokilenga ni kwa ajili ya kufundisha huruma. Maana yake hata kama mtu hajakuwa na watu ambao wanamuonea huruma na nini, yeye ameona kwamba kuumizwa mtu inaweza ikawa kawaida. Tunaweza ikawa pia ni kupeleka huruma, lakini pia kitu kingine ni kuwapa matumaini kama hao mahabusu ambao tunaenda kuona hiyo siku ya Jumapili. Kuna watoto ambao wanakuwepo pale, wao kesi zao zinaendelea. Kuna mtoto mwingine alimuua mwenzake, na kama tunavyojua kwamba kuua sio kitu kidogo. Kwa maana yake kwamba kile kitu kitakuwa kinamsumbua hata akilini na nini. Maana yake kwa sisi tunapoenda pale, kitu ambacho tunalenga zaidi, tunalenga kumsaidia. Je, uhitaji wake ni upi? Kwa maana ukiachana na kwamba kama huko Jumapili tunapoelekea, huko mwezi wa 12 tunakoelekea, kuna baadhi ya kituo ambacho kinahitaji, kabla ya kwenda unafanya survey kwamba hiki kituo kina uhitaji gani. Kuna kituo kimoja hapo ambacho tunaenda kule Arusha kina uhitaji wa kujengewa darasa. Maana yake hawana darasa. Kwa maana yake kabla ya kwenda pale unaanza unafanya utafiti kwamba wana uhitaji wa kitu gani. Japokuwa mahitaji yanakuwa mengi sana, lakini unawaomba kwamba wakupe mahitaji, waangalie kutokana na uwezo wako utafanya kipi. Yeah.
Narudi hapo. Huko wanahitaji wajengewe darasa kwenye hicho kituo. Na nyewe mmeniambia taasisi yenu bado haina mfuko wake haujatuna sana, si ndivyo?
Yeah.
Mkienda ikitokea mkaenda na mkashindwa kwenda kuwajengea hilo darasa na mkakosa, labda mmekosa kampani kutoka taasisi nyingine ambazo mnaweza mkazitembelea na kufanya hiyo harambee.
Kama tulivyosema kwamba lengo letu sisi ilikuwa ni kujenga darasa. Kwa maana yake ni kwamba pale tunakuwa tumepiga vitu vyote vya kujenga darasa. Lakini kama nilivyokuambia kwamba kuna mziki mmoja wa Fidikiwa anakuambia sijui mtafutaji sijui ya nini anaweza akapata sijui 0 ya 0. Ni kwamba kwa sababu sisi tunalenga kutafuta, tulikuwa tumelenga kujenga darasa. Hata kama tukikosa, hatutakosa mifuko miwili ya simenti.
Kutoka kwenye mfuko wenu nyie au kutoka kwenye jamii huko?
Yani popote, yani popote pale, yani kwa sababu sisi tupo wengi. Na kama hata tukisema tutafuta hatuwezi kukosa mifuko miwili.
Yes, ma'am.
Kwa maana hiyo natolea tu mfano. Lakini sisi lengo letu ilikuwa ni kujenga darasa zima. Kwa maana ndio maana tu nikasema kwamba hatutoshindwa kufanya kabisa. Sema tu ni kwamba tutafanya chini ya budget tuliyokuwa tumeilenga.
Mapokeo yapoje kwa hao watu ambao mnaowalenga mkienda kuomba kuwapelekea hiyo harambee kwamba sisi tuna taasisi tunatembelea watu waishio katika mazingira hatarishi na tunahitaji mchango wako wa hali na mali ili tuende kuwapelekea watoto wa kituo fulani. Mapokeo yanakuwaje kwa hizo taasisi mnazozitembelea?
Okay. Kuhusu mapokeo kikweli, ziko sehemu mnaenda mnapokelewa positive, then ziko sehemu mnaenda ni kama mnakuwa mnapewa moyo, then inakuwa inaishia juu juu. Kwanza kabisa sisi taasisi yetu kama tulivyotangulia kusema mwanzo ni tuko tunakuwa, na sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha usajili. So kama unavyofahamu, kuna baadhi ya sehemu unaenda mtu anataka aone registration number ya taasisi, mwingine anataka aone labda certificate yenu ya usajili. Umeona? So tu mnaishia kumwambia kwamba tupo kwenye procedures za mwisho za kumalizia usajili wa taasisi yetu. Lakini wako wadau ambao sisi tunafahamiana nao, wale inakuwa ni rahisi sana kuwashirikisha na kutusaidia. Mfano labda naweza nikatolea labda madam hapa kwamba madam, mimi Nafahamiana naye, labda yeye yuko anafanya kazi sehemu fulani, so nikimshirikisha jambo langu, yeye ni rahisi kulipokea na kulifanyia kazi yeye kama yeye, au kulifikisha labda kwa wenzake wakatusaidia pamoja. So tumekuwa na wadau wengi wa namna hiyo. Unakuta ni kwamba okay, hatuna registration kwa sababu tunamalizia procedure zetu za mwisho, lakini tuna watu kadhaa tunafahamiana nao. Unaona, yeye unamshirikisha, yeye analipokea, yeye kama anaweza akawasupport, anaweza sitoe kote, akawaambia tu okay, mimi labda nitawapa tofali 500 mwanzie. Unaona, kuna wadau kama hao. Lakini pia wapo wengine analipokea anakwambia okay, mimi nitalifikisha ofisini kwa pamoja, nione pia ofisi yangu itanisapoti vipi. So tumekuwa na wadau kama hao. Lakini pia taasisi yetu kwa asilimia zaidi ya 95 tunategemea sana michango ya wanachama wenyewe. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri matukio karibia yote tunayoyafanya ni asilimia kubwa wanachama wenyewe wanajipiga, tunapopata tunaenda tunafanya.
Na kwenye hicho taasisi yenu mpo wanachama wangapi?
Mpaka sasa hivi tukiongelea kuhusu wanachama, tuna wanachama almost 150.
150.
150.
Huwa mnalipokeaje ukipokea ukienda kwa wadau alafu akawapa negative?
Okay, sidhani kama kuna mtu anavumilia negativity. Ya, huwa inaumiza. Kiukweli huwa inaumiza sababu kuna mtu unaenda hawaamini kabisa. Yeye analipokea lakini hawaamini kabisa. Unaona eh? Kwa unakuta sometimes ile inakuwa inakata moto.
Ya, nilitaka niulize lo kwamba yani ukienda sehemu hivi watu wanawaamini eh? Au wanaona kwamba wenda mnakusanya alafu mnaweka kwenye mifuko yenu.
Ya, hiyo inatokea. Kuna baadhi ya watu ambapo imani ni ndogo, hilo liko wazi. Sio kwamba kila sehemu mkienda mtapokelewa the same kama mlivyotegemea. So yeah, wapo watu ambao mnaenda mtu hawaamini kwa sababu kama hizo kwamba registration ziko wapi na nini, umeona kidogo inakuwa changamoto. Lakini ndio maana nikasema pia tunajitahidi sana kuwafikia watu ambao tuko nao karibu sana, tukiamini kwa sababu wanatufahamu the way tunafanya na ni rahisi wao kutupokea sisi na kutusaidia kwa watu wengine.
Na mpango wenu ukoje kuhusiana na hiyo registration ili taasisi iwe imekamilika kwamba hii taasisi ipo na inafanya huduma hizi?
Sisi tuko kwenye procedure za mwisho kabisa, naweza nikasema hivyo, kwa sababu ukifuatilia kwenye vigezo vya kusajili taasisi viko vigezo vingi, lakini kuna kigezo kimoja cha msingi ambacho ni lazima tuwe na ofisi. So before tulikuwa tunapata changamoto ya kuwa na ofisi, lakini God is good, now tumepata ofisi. So tuko kwenye zile procedure za mwisho za kufanya usajili online na kutuma zile documentation za mwisho, basi tusubirie tu kupata certificate pamoja na ile NGO number.
Ni vyema kuwapa wito jamii kiujumla na taasisi pia ambazo zinaweza kuwa zinatembelewa aidha na nyie au wakatembelewa na watu wengine. Ni vyema kuwapa kama wito au kama ushauri hasa wale ambao wanaopenda kutoa negative kwa jamii ama negative kwenu. Nachomaanisha kwamba una wito upi kwa watu kama hao ambao wanaenda vizuri, unajieleza vizuri na mnachofanya kinaonekanika, mnawaambia kabisa kwamba tulienda kwenye taasisi, tulienda kwenye kituo hiki, kituo hiki na hiki, lakini bado mtu anakuwa hakupi ushirikiano mzuri. Wito wako ni nini kwa watu wa design hiyo?
Okay, sijui niliwekaje, lakini kuna possibility kubwa ya watu wa namna hii ni kwamba labda moja, unakuta kuna ile mtu sio muumini wa iko kitu mnachokifanya. Kuna hiyo inatokea kwamba anakufuata wewe, lakini unakuta wewe kuhusu matendo ya huruma ni sio vitu vyako eh? Yaani kwamba ni wewe hilo haujali. Ni kuna ule msemo anasema mfano wa mlevi, mlevi yuko lazima akununulie pombe lakini asikupe hela.
Asikupe pesa.
Unaona eh? So watu wapo wa namna hiyo kwamba unaweza ukamshirikisha jambo zuri na raheli, lakini unakuta sio vitu vyake. Hajawahi kuwa na huo moyo wa kusema kwamba nitoe nisaidie au wengine, hana. Unaona? Kwa unaweza ukaongea naye mpaka kesho na asifanye chochote. Unaona? Ndio huyo ataisha tu kukwambia hivi mara vile, umeona? Lakini pia wapo wale ni watoaji, lakini unakuta sasa akishakuwa affected labda na baadhi ya matukio ya nyuma, kuna possibility pia kubwa ya kuwa wagumu. Kuna watu walishai kufanya kama hivyo nyuma kusevu, sivyo kwa bahati labda unakuta hao viongozi kuna namna tofauti wakafanya, so pia inamvunja mtu moyo.
So nachopenda pengine labda kuwaasa ni kwamba kama wanayapokea vizuri, wanaweza akawa pia ni wafuatiliaji tu wazuri, labda akafuatilia kwamba je, ni kweli au watu wanafanya hivi vitu. So kama anataka baadhi ya viambatanisho kama picha, maana siku hizi watu wengi wanajitahidi sana kuchukua kumbukumbu za matukio kwa ajili pia ya kuhamasisha watu wengine. So pia inaweza ikawa ni chance nzuri ya yeye kuomba kuona vitu kama hivyo, pengine ili aaminishwe, ama akaomba pia naye kuwa miongoni mwa watakaoshiriki hilo tukio ili pia aamini. Na hisi pia hiyo itakuwa ni rahisi zaidi kwao.
Kwa sisi tunamwaminishaje huyu?
So mimi kwa sasa hivi naona namna nzuri ya kumwaminisha huyu, pengine hajitahidi naye kuwa part ya tukio husika. Sababu naweza nikwambia kwa maneno usiniamini, lakini ukitoa kitu chako ukashiriki, ukaona the way tunafanya leo, mimi naamini kesho hata tutakwambia wewe mwenyewe utakuwa unatuuliza tu.
Dakika ni ya 33 hivi sasa baada ya saa 12 za jioni, kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki. Msikilizaji wa Jamvini, msikilizaji wa Big Bros, ugeni huu ndio ugeni ambao nipo nao hii leo, na tunazungumza hapa kuhusiana na masuala mazima ya kujitolea, hasa kupeleka chochote kitu kwenye vituo vya kulelea watoto yatima na vituo vya kulelea watoto waishio katika mazingira hatarishi ama watu waishio katika mazingira hatarishi, kama ambavyo wametueleza hapa kwamba wao sio wanawatembelea watoto tu, wanawatembelea hadi na wazee pia ambao wapo, wazee ambao hawajiwezi, naweza kusema hivyo, wazee ambao wameshapoteza dira, mtu afahamu hata kama alikuwa na mtoto huko awali ama la, lakini yupo na anaishi katika mazingira ambayo hayaeleweki na sio rafiki, tunaweza tukasema hivyo. Kuna kipi kingine cha kuongezea na kujazia kwenye hiki ambacho mmekizungumza?
Okay. Mimi kitu pekee ambacho naweza kusema pengine ni kuomba support kutoka kwa wadau. Tupate wadau ambao watatusapoti, tupate wadau wenye mioyo mema ya kusaidia wahitaji mbalimbali katika jamii. Tuungane katika matukio. Uzuri wake sisi ukifuatilia vizuri hatuishii tu labda kumwomba mtu atusaidie pesa. Sometimes kuna vitu baadhi ambavyo huwa vinahitajika pia. Mfano hizi materials. Tunafurahi sana na tunaamini sana katika materials kuliko pesa. Yeah, so kwa mfano labda kwa events ambazo labda tunasafiri nje ya mkoa, tunahitaji usafiri. So kuna mtu anaweza akaja tu kwa mapenzi mema akasema okay, mimi labda siwezi kuwapa pesa mkononi, lakini kwa kodia gari moja kwa moja sishindwi, naweza. Unaona? Kwa hiyo inakuwa hiyo rahisi zaidi. Ziko safari tunaenda unakuta tu cost ya gari ni more than 1 million na kuendelea. So ukipiga haraka haraka kama nilivyotangulia kusema mwanzo, sisi wengi ni wanavyuo. Upige mpaka mpate labda milioni 1, milioni 2 kukodi gari moja, bado mahitaji mengine na nini, inaweza ikawa inatuchukua muda mrefu, lakini wapo wadau ambao wanaweza akasupport. So kuna vitu kama hivyo mtu anaweza akasupport, lakini sasa hivi tumesema tuna project pia ya mwezi wa 12 tutaelekea mkoani Arusha, ambapo tutafika katika vituo viwili, kimoja kiko Longido na kimoja kiko Arusha mjini pale. Yeah. So huko tunategemea kufanya ujenzi wa darasa katika kituo kimoja wapo ambacho kipo Longido. Unaona? Kwa hiyo inaweza katokea wadau wakasema okay, sisi tutawapa mifuko ya simenti. Ni nzuri zaidi kuliko ile kupewa pesa uaminifu ukawa mdogo. Lakini tunaamini kama hivyo tukipata materials zinasaidia. Kuna mwingine anaweza akasema okay, labda mimi engineer nita provide materials zilizobakia. Yeah, so pia hiyo inakuwa inavutia zaidi. Lakini mwingine anaweza akasema mimi nawapa chakula mwapelekee. Tunapokea na inakuwa nzuri zaidi.
Nikupeni pia nafasi kidogo ujazie kwenye kile ambacho kimeongelewa.
Mi kwa upande wangu ni washauri tu, kuna sometimes ukifanya charity inasaidia, kwa sababu sio lazima sana, au sijui niliwekeje, sio lazima sana niite kama sadaka yako kuiweka maybe kanisani au msikitini. Sometimes hata haya matukio tunayofanya kusaidia watoto, kusaidia wasiojiweza, pia ni mojawapo ya sadaka naweza nikasema, na unaweza kupata baraka kulingana na hayo matukio unayofanya. Kwa mimi tu ni washauri kwamba wasisite kufanya, ni rahisi, sio lazima uwe na kipato kikubwa. Kile ulicho nacho unaweza ukakitoa na kikasaidia sana, kwa sababu unaweza ukatembelea baadhi ya vituo ukawa unahitaji nguo. Sidhani kama kuna mtu anavaa nguo miaka 5 inaweza ikawa inamtosha, au labda kuna nguo labda inaweza ikawa ndogo. Kwa hiyo sio kwamba mwenye uwezo na asiye na uwezo, kwa sababu tumeomba wadau, Ila anawezekana kaa hana uwezo, lakini kuna watoto ambao wana uhitaji wa hicho kidogo ulichokuwa nacho. Sio watoto wote watakuwa na uhitaji wa pesa. Kwa hiyo mimi ni waase na ni washauri sana kufanya charity ni kitu ambacho ni rahisi na sio lazima uwe na kipato kikubwa. Kile kile ulichokuwa nacho unaweza ukasaidia pia jamii, ukaifikia jamii vizuri kabisa.
Dada, unaamini katika hiki unachokipambania kwamba ni moja ya sadaka ambayo inaweza ikakupelekea kupokelewa vyema kwa Mwenyezi Mungu, au sadaka mpaka utoe kama ambavyo sema, sio lazima utoe kanisani na msikitini?
Yeah, naamini katika hilo kwa sababu charity ni ibada. Kwa sababu vile unavyokuwa unatoa kumpa yule mtu ambaye ana uhitaji, na wewe hivyo hivyo ndo unavyozidi kupata. Kwa hiyo unaambiwa kile kidogo ulichonacho ni bora kumpa yule mwenye uhitaji maalum. Kwa mfano, mtu unaweza ukamsaidia kama yule mtoto mdogo sasa hivi. Kwa sababu maisha yanabadilika. Unavyomsaidia baadaye labda anakuja kukua na wewe ukaja kukutana naye akakusaidia sehemu ambayo utakuwa umekwama. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Charity ni baraka. Kwa hiyo tujitahidi kujitolea kwa hao watoto wenye uhitaji, wazee, watu ambao yani wa kila aina wenye uhitaji, tujitahidi kutoa. Ni baraka, ni baraka kwa kweli.
Charity ni baraka, tujitahidi kutoa. Ndugu yangu, una muda sasa tangu umeanza kwenye hili zoezi kusimamia na kuongoza ili kuhakikisha kwamba mnapata chochote kitu na mnapeleka huko, na unalifanya kwa moyo kwamba nalifanya hiki mimi kutoka moyoni mwangu, moyo wangu unavutiwa na kufanya hili jambo, au unalifanya ukiwa unatarajia kwamba nitapokelewa vyema kwa Mungu?
Kwanza kabisa kwa faida ya msikilizaji na kwetu pia ni kwamba kumsaidia mhitaji sio kwamba labda unafanya kwa sababu labda uonekane na nini, kwa sababu sisi ambao sana sana watu tunasaidia watu, kuna baadhi ya watu sana changamoto ambazo watu wanakutana nazo ni kwamba mtu akikuona umepiga picha umeposti na nini, anasema kwamba inakuwa ni show.
Sio msaada.
Sio msaada. Lakini pia nikwambie kwamba msaada au kitendo chako unachokifanya wewe kinatanguliwa na nia. Kwa maana yake ni kwamba nia yako ilikuwa ni nini? Huenda labda mimi hapa mdaoni naweza nikapiga picha na dada hapa hivi, lakini sisi ndo tunajua nia ya kupiga picha, si ndio? Sasa maana yake ni kwamba kwa sababu watu hawajui nia yetu si ya kupiga picha, wanakuja wao kuweka captions.
Na mtu anazungumza kwamba kupiga picha sio msaada, hapo unakuwa umepindua maana ya msaada, ijapokuwa yeye pia atayo nafasi ya kwenda kukaa kutoa ili apige picha hajaipata.
Kuongea wao kama sasa kama ulivyosema kupokea kitu kwenye negativity ni kwamba ndo kama hiyo. Baada ya kuona kwamba mtu kaposti kakukumbusha wewe kwamba kuna, kwa sababu hii kusaidia wahitaji, kwanza kabisa sio kwamba ni kila mtu anaweza akamsaidia mhitaji, lakini natamani ni kwamba huyo mtu ambaye anaweza akamsaidia mhitaji niwe mimi awe wewe. Kwa maana yake ni kwamba pamoja na kwamba yote hayo yanaweza kutokea, kwa basi hakikisha kwamba wewe unakuwa na nia kubwa sana kuweza kuwasaidia wahitaji. Sisi ambacho tunatamani sio kuzunguka kwenye hivi vituo tu kwa hapa hivi tuweze kuwasaidia wao tu, bali tunatamani kuiona jamii ambayo ina mshikamano, jamii yenye upendo, jamii yenye umoja, jamii yenye haki, yenye usawa. Kwa maana ni kwamba tunapokuwa tunamsaidia mtoto mmoja, ni kwamba tunatarajia kwamba wakati wa kukua yeye atakuja kuwasaidia watoto wengine na au mambo mengine atakuja kuenea.
Mtu anaweza akapata swali hapo, kwa nini tuwasaidie? Yaani hata nyinyi mkiwa mnapita kwa kuambia, mtu anaweza akauliza kwa nini tuwasaidie? Yaani kwa nini tutoe? Yaani kwa nini tuwasaidie kwenye hivyo vituo?
Kwa maana yake sasa kitu ambacho sasa tunalenga sana, hii hapa narudia sana kwa sababu jamii yetu inakuwa ni jamii ambayo haina huruma, jamii ambayo inakuwa haina upendo kwa mtu ambaye amekulia katika mazingira yale. Kwa maana yake ni kwamba sisi ambacho tunafika pale sio kwamba tunatoa vile vitu ambavyo ni labda sijui ni chakula na nini. Ndio maana nikasema tunatoa elimu. Elimu ambayo tunatoa pia inahusiana na masuala ya upendo, masuala ya huruma na nini. Kwa maana kitu ambacho sisi tunakitegemea kikubwa zaidi ni kuweza kupata jamii ambayo ni bora zaidi. Kwa maana yake ni kwamba labda kama unamtaka kiongozi ambaye ni bora wa miaka ijayo, unaanza kumwandaa sasa. Kwa maana yake je, ni kwamba kule kwenye vituo au kwenye wahitaji ambao wapo mtaani, kwamba ni kwamba Wanahitaji kitu ambacho kinaweza kikawaboresha zaidi. Kule kuna viongozi, kule kuna watu gani. Kwa maana yake na wao wana ndoto zao ambazo wanatakiwa kuja kuzitimiza. Ndio. Lakini wahitaji sio wale tu ambao tunaongelea watoto sio ambao wapo vituoni. Lakini hata pia mimi na wewe hapa hivi tunaweza tukawa tunakaa hapa hivi. Labda mimi ni mhitaji lakini wewe hujui. Labda mimi sijala muda huu. Si ndio? Sana sana wanaume ndio inakuwa sana sana ni ngumu. Kwa maana yake ni kwamba kuna muda iliwahi kutokea ni kwamba labda mimi sili siku nzima. Sio kwamba sili kwa sababu nina chakula, na nadhani unajua njaa inayouma pale unapo kwamba huna hela. Yaani kwamba huna chakula. Lakini ni kwamba watu unacheka nao na nini hawajui unayoyapitia. Kwa basi ni kwamba huko mtaani kuna wahitaji wengi ambao wapo. Inabidi kwanza uwe karibu na huyo mtu. Sana sana tuna saizi kunakuwa na urafiki ambao ni wa kinafiki. Unaweza kuwa na rafiki yako saizi unacheka naye unafanyaje mpaka mtu aje afe ndio aje kuposti, oh sijui rafiki yangu sijui nitafanyaje. Lakini kumbe rafiki yako kuna mambo mengi sana kapitia hapa katikati afu wewe huyajui. Kwa basi inabidi tuweze kupata jamii ambayo itakuwa na upendo na huruma, tuweze kuzingatia masuala hayo kuweza kuzalisha jamii ambayo ni bora zaidi.
Haya, msikilizaji, dakika 44 na imani umeweza kupata hapo elimu nzuri zaidi na kutosha tu kwa takribani kama dakika 50 na kitu hivi ambayo tumezungumza hapa. Nimezungumza na ugeni ambao niko nao hii leo ndani ya kipindi hiki cha Jamvini, na imani umeweza kupata chochote kitu na unaweza pia vile vile kuungana nao. Nikupe pia hapa nafasi uweze kumalizia kwa yule ambaye anayefuatilia hivi sasa akatamani kujua anawapataje, aidha kwa namba ya simu au kama taasisi yenu ipo kwenye mitandao ya kijamii, jina gani aweze kuwapata na kadhalika. Uweze kutupa details hizo alafu tumalizie hapa.
Okay, asante. Basi sisi kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana Instagram kwa jina la Oracles Foundation. Nitaispeli Oracles kidogo huwa inasumbua. Ni ORACLES_Foundation. Kwa ni Oracles Foundation, tunapatikana hivyo Instagram, lakini pia ukiachana na Instagram tuna peji ya TikTok kawaida, nayo pia ni hivyo hivyo Oracles Foundation. Sambamba na hilo tuna group la WhatsApp ambalo ukihitaji kuungwa utatuma tu ujumbe niunge, nami nitakuunga kwenye namba ifuatayo 0679052308. Nitakuunga kwa namba 0679052308 au utapiga tu simu moja kwa moja kwenye namba 0752887460.
Haya, asante kwa maelezo hayo, asante kwa namba hizo. Na imani msikilizaji unaweza pia ukaungana nao, na matarajio yetu baada ya kipindi hiki na baada ya zoezi hilo ambalo linaweza kufanyika weekend hii, basi tuweze kuwapa company, kwa sababu wao wamejitolea na sisi pia tuungane nao kwenye kujitolea ili kukamilisha ama kufanikisha kuwasaidia wale wahusika ambao wamelengwa au wanalengwa kuweza kupatiwa msaada huu, ili pia licha ya kuwa ni nuru kwa hapa tuliponi ulimwenguni, lakini pia vile vile ni neema hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kuwaunga bega wenzetu ambao tayari mioyo yao imeshaweza kujitolea vya kutosha, na sisi pia ambao hatujawahi kuweza kuungana nao kuweza kuwasaidia, lakini ni nafasi hapa nzuri kuweza kuungana nao katika kufikisha misaada hiyo kwa wahusika ama kwa walengwa. Hayo ama hiyo ndo moja ya mada ambayo tulikuwa nayo hii leo ndani ya kipindi hiki cha Jamvini kutoka Big Bros. Mimi sina la ziada kwa hapa walipofikia wageni wangu kwa siku hii hapa ya leo. Bakia uendelee kusikiliza Big Bros, usiondoke pembezoni mwa radio.
Ili kufikia ukubwa, paswa kupiga hatua. Ni kubwa brother, na ndiyo maana viwango vya juu yanapatikana.